Baby, amka. Amka, time imefika. Amka ujitayarishe ukaoge. Tayarishe basi haraka haraka ukunywe chai. Sawa mume wangu? Haya, karibu chai mume wangu.
Asante mke wangu.
Alafu wewe hujaomba. Umeniacha nimesahau hata nikani.
Wewe mimi nilikuwa najua mimi kila siku si chakula unaombea jikoni kule mke wangu.
Ah, wewe leo ulikuwa ni wewe uombe. Mimi nimesahau.
Basi pole basi.
Omba.
Mke wangu nitaomba basi.
Najua huwezi kuomba. Omba, sio uenda kanisani wewe.
Nitaomba siku nyingine.
Ama uendi tena?
Wacha kidogo basi nikulishe.
Ah, omba kwanza, omba. Ama utaomba leo.
Hata kuomba kwenyewe nimesahau.
Haya. Ah, basi tuendelee.
Wacha basi nikulishe. Chai yako iko tamu sana.
Kweli.
Kweli.
Si ya kila siku.
Leo unanifanya kila siku narauka. Naja nyumbani kule kunywa chai na chakula mke wangu.
Tamu.
Tamu sana. Mimi naona leo nitatoka lunch nije nyumbani nije nile.
Sasa nani atakuwa amepika?
Nimesahau kwamba utakuwa
Wewe akili yako si nzuri wewe. Na tunatoka sote tunaenda kazini. Haya, acha basi nikulishe. Na chai.
mahaba haya. Fanya ni ya kioka nirudi nyumbani nije nikae. Kweli mke wangu.
Ah, uma. Mbona mimi niliambiwa uko na mwanamke kazini?
Nani alikwambia hivyo?
Mamake Faith alikuona na yule dada wa kazini.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Wale wote pale ni wafanyakazi wangu. So ukiniona nao jua pale ni mikakati tu ya biashara na mambo mengine ya pale ofisini.
Ndio mimi sikumwamini. Nilisema mume wangu venye ananipenda, kweli anaweza kuwa na dada wa kazi? Mimi sikuamini mume wangu. Sikuamini kabisa.
Mke wangu, sio sikiza ya watu. Utashtukizia umenikosa bure na utakuja jilaumu baadaye.
Ah, siwezi kukosa nawe. Ah, mimi nikukose wewe? Ah. Heri nife.
Sawa basi tule. Nikulishe. Lishe mara mwisho alafu tuende kazini, sawa?
Asante.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Mume wangu, inuka basi nikuvalishe twende zetu. Time imefika. Wewe nawe uchovu tu. Wow, uko smart.
Smart.
Yeah, ako sawa.
Huyo naye amefika, sasa nipiga simu.
Oh.
Nitakupeleka ina neno nakwa nundu ninisi wisi kuua pilau nanoa basi natumikiwa. Yu mokanisye neta Monica we. Hapana.
Hello.
Ngali niwe weivie kuka nakwa kusyoka ninamwivia.
Haya, ngoja kidogo.
Ii basi.
Ngoja kidogo kama dakika 5.
Nundu wisi twendaa kanisa nake.
Babako pita tayari nyumbani.
Si ndio hivyo, twapendana nakwambia, we.
Haya mama, pendaneni, lakini siku aenda kuja kuacha naona utali yako.
Haiwezekani, labda iwe ndoto.
Sawa, onekana ulimpalimbwata mtoto wa wenyewe.
Ah, kawaida tu.
Haya, sawa.
Haya, mimi natoka. Mimi nitakuacha hapo, utamalizia ufunge, alafu tutaonana baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Basi kama umefika utanipigia simu, sawa?
Haya, usijali.
The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Mbona mke wangu amechelewa na kwa simu hapatikani? Hivi ampatwa na nini?
Right. Miaka mingi sana imekatika bila mafanikio ya kukupata ama kukuona mahali popote pale. Hatimaye leo nimepatana na wewe. Hivi waweza kuniambia ni kitu gani kilikufanya wewe na kuondoka na kuenda mbali na mimi, wakati ukijua kabisa nakupenda na nilikuwa nikikupenda sana? Mbona ufanye hivyo? Na mbona uliniacha mimi na ukatoroka kuolewa na mtu mwingine? Mbona ilikuwa hivyo Light?
Sio hivyo hasa. Si ati nilikutoroka. Na pia mimi pia nilikuwa nakupenda sana. Lakini kumbuka maisha yetu yalikuwa magumu sana. Nisingeweza hata kuvumilia. Hebu fikirie vile tulikuwa tunaishi. Ile maisha labda ilikuwa inakuridhisha.
Sawa, najua yalikuwa maisha magumu sana, maisha ya kudhalilisha, lakini haikuwa sababu tosha ya wewe kutoroka na kuolewa na mtu mwingine. Inapaswa ujue kwamba mimi nilikuwa nakupenda sana, na maisha yanaanza chini hadi kupaia kilele. Mbona wewe ulikuwa usiwe mvumilivu katika hilo?
Wacha nimjaribu tena nione kama atapatikana.
The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, then please do so.
Ila nataka ufahamu tu kitu kimoja, mi bado nakupenda sana Light. Light, nataka unihakikishie kwamba unanipenda.
Nimekuja. Nimekuja kijana wako.
Shida gani jameni? Ah, mweke hapa.
Oh. Oh. Oh.
Kijana.
Naam.
Nimeletea huyo.
Ni kweli.
Vipi?
Huyu ni rafiki yangu. Nimekuja naye. Nimempata huko njiani.
Pole pole.
Ana matatizo kama unavyoona. Amekuwa kichaa.
Ah.
Na kuna kipindi nilikuja naye na yeye ndo alinifanya nikapajua hapa. So nimemleta ili umsaidie.
Okay. Namkumbuka huyu. Da, amekuwa hivi.
Ndio.
Binadamu bana. Da. Hebu ngoja. Anapona sasa hivi. Huyu ana mambo madogo haya. Anapona sasa hivi. Anapona sasa hivi. Anapona sasa hivi.
Ah, tulia, tulia bana.
Anapona sasa hivi. Anapona sasa hivi. Anapona sasa hivi.
Tulia bana, tulia.
Unajua hizi lazima ziwe tatu hapa.
Ndio.
Zikae vizuri. Ugonjwa wake tayari ishaujua huyu. Makuu. Anapona sasa hivi. Anapona huyu. Anapona.
Ah, tulia basi, tulia. Tulia.
Niko wapi hapa Zigamba?
Kai, ni story ndefu.
Bwana tuondoke bana.
Tulia, tulia, tulia mwanzo, tulia.
Sasa tuko wapi?
Tulia.
Tuko wapi?
Hapa tuko pale kwa yule mganga Ndelile.
Yupi?
Mganga Ndelile.
Kijana, unakaa unanisahau.
Hebu wewe hebu tulia, tulia. Umekuja kufanya nini?
Kai. Ni story ndefu, nitakuelezea baadaye. Fanya hivi. Wacha mganga amalize kazi yake, alafu tutaenda.
Na mbona niko kwenye mazingira haya sielewi.
Tulia kijana, mimi ndo nimekusaidia. Umekuja hapa hujijui kabisa. Unasikia?
Saidia?
Umekuja hapa hujijui kabisa. Kwa hiyo haipaswi kuleta maswali maswali mengi hapa. Nakusaidia wewe kijana.
Tulia.
Fanya hivi, angalia juu. Atapona tu huyu. Atapona.
Sawa mganga.
Watu tu wenye dhambi wanamfanya kijana hivi. Kijana, unaweza ukarudi kwa hali yako ya kawaida sasa.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje? Mbona sielewi?
Kai, ni story ndefu. Kwa sasa hatuwezi izungumzia. Ah, mganga.
Ambie.
Ujio wangu hapa sikuwa ni haya matatizo tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasunguka sunguka huko mtaani ndio nikapatana na huyu. Kwa sasa imepita mwezi mmoja. Bibi yangu alinitoweka mpaka saa hii sijajua yuko wapi.